Tu muziki umepatikana muziki maana K2ga unaweza ukakaa humu. Pia inawezekana.
Ilikuwa studio labda mmekaa beat ikagongwa, ukapata idea ya nyimbo, au yeye mwenyewe alikwambia bwana K, mimi kuna kitu hiki na hiki nataka tufanye katika albamu yetu?
Yeye mwenyewe alisema hivyo. Yes, alifanya, ashaweza kufanya akasema huu mkee unawezekana ukakaa.
Kuna mashabiki zako wanakumisi sana.
Yeah, ni muda mrefu.
Kuna watu ambao walikuwa upande wa pili, Chidi na Kill wenzako sasa hivi tunaona pia wanatoa ngoma. Mashabiki wanauliza K2ga kuna nini kinamzuia hatuoni kazi zake?
Naamini hakuna chochote kinachonizuia kabisa. Sana sana kuwa ni wakati tu. Albamu ndio ilikuwa ina muda wake wa sasa, Alikiba Armini atoe. Siwezi kutoa ngoma afu albamu pia inakuja. Mimi naamini kwa albamu inakuja si msemaji kama mfalme anakuja kuachia njia ambayo mimi nikipita sina wasiwasi mzee.
Oh yeah.
Yes, hata wale ambao wanaamini kwa wananisubiria basi wanisubirie kwa si msemaji. Ila waningoje tu. Yes.
Okay, Only One King ukiipicture, yani ukiipicture hivi ukiiangalia, unaipa asilimia ngapi kwenye zile album ambazo zitakazokuja kusumbua 21, 20, 22?
Ingekuwa kuna zaidi ya 100% ningeongeza.
Oh yeah.
Yes. Ingekuwa baada ya 120, 130 ningeweka mimi. Yes.
Okay. Nyinyi huwa mna style ya muziki ambayo mnaofanya nyinyi tofauti na watu wengine wowote kule. Yaani huwa mna rules ambazo mmejiwekea kama Kings.
Style zipo kwa sababu kwa mziki ukiwa unajua kuimba, ukiwa unajua mziki, unaweza kufanya style yoyote.
Oh yeah.
Yes.
Favorite yako wewe kwenye album ya Only One King, najua umeisikiliza tayari na unafahamu ngoma gani itakuwa kali na ngoma gani ambayo inaweza ikawa kali zaidi ya nyenzie. Unaweza ukatuambia tu jina la ngoma ambayo wewe unahisi itakuwa ni kali zaidi ya ngoma nyingine?
Naweza nikasema tu nyimbo ya Alikiba, lakini siwezi kutaja jina.
Oh yeah.
Mtaisikia afu mtaiona kama kuna nyimbo fulani mimi naipenda, naweza nikajitangaza. Kuna nyimbo hii jamani, I say naipenda, yes.
Oh yeah. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipenda ukiwa na Alikiba. Ni vitu vya namna gani? Yani Alikiba ni mtu wa namna gani ambavyo unajua kitaani unaweza ukasema Alikiba ni mtu wa misimamo na ni mtu wa design hii. Wewe kwako wewe, kwa sababu unafanya naye kazi kila siku, Ali ni mtu wa namna gani?
Siwezi kumzungumzia aina gani, mtu ambaye yupo kawaida kama ninavyoona mimi na wewe sasa hivi. Tunaweza tukaongea, tunaweza tukacheka. Unaweza kukasirika pia nikiwa pale nimekukwaza. Unaweza usikasirike au nikukasirika lakini usinionyeshe kwa umekasirika kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu kwangu. Yes.
Kuna vitu ambavyo vipendi kutoka kwa Alikiba for the one or another time? Uko naye, umechill naye, labda kuna vitu ambavyo huwa uvikubali kabisa, alafu yeye afahamu, ila wewe unaona kabisa da hivi vitu mbona vinanikata, whether kwa uzuri ama kwa ubaya.
Inawezekana kuna vitu ambavyo sivipendi, ila kuna kitu ambacho kipo. Binadamu kila mtu ana choice yake. Inawezekana choice yako wewe mimi siikubali, lakini ndo yako. Nikisema nikuchukie itakuwa ni binafsi sana. Yes.
Wanamtendea haki Alikiba kumlinganisha na wasanii wengine ambao wako sasa hivi kwenye muziki Tanzania?
Narudi tena pale pale. Choice yako wewe siwezi kuilazimisha mimi ikawa ni choice yangu. Si umenifahamu eh?
Pata.
Kuna mtu anapenda wali tu, hapendi ugali. Kuna wengine wanapenda ugali tu, hawapendi wali.
Oh yeah.
Yes.
Hivi ile mtu anakwambia umekaa simple sana, inaweza ikawa haisababishi muziki wako wewe kwenda mbali zaidi, kwa sababu baadhi ya wasanii ambao wanaenda mbali, you never know, wanatumia stunts ili wao waweze kufikisha muziki wao mbali.
Hiyo swali lako sijaelewa vizuri.
Mtu anasema K2ga ni mtu fulani ambaye yuko simple sana, hana vitu vingi, huenda labda inaweza ikasababisha muziki wake usifike mbali zaidi huko, kwa sababu kashikashi inabidi ziwepo kwenye muziki ili wewe uzidi kuonekana na kusikika zaidi kwenye masikio ya watu.
Kama zipi?
Zozote zile.
Kiki siwezi kufanya. Mziki wangu mwenyewe nahisi unaweza ukawa kiki. Yes.
Tutegemee siku za hivi let me take you back na utanisahihisha ama utanisamehe. Ilisemekana umeondoka Kings na tuliwahi kuona umefuta pale kwenye bio yako signed under Kings Music. Lile swala lilikuwaje mzee?
Swala la ufundi lilitokea.
Oh yeah.
Yes, maana kuna vitu nilikuwa navirekebisha kwenye bio yangu. Muda fulani network kwangu ikakata hivi. Kwa hiyo ikawa ikatokea hali kama ile. Lakini baadaye ukaona imerudi, maana kwa network kwangu ikakaa sawa.
Tutegemee labda siku za hivi karibuni kukuona, ama inaweza ikatokea ushawishi wowote na wewe ukasepa pale Kings, kwa sababu tunasikia hamna mikataba wazee,
Unasikia?
inavyosemekana.
Nani kasema?
Nimewahi kupiga story na moja kati ya mamemba ambao waliokuwepo hapo ambao sasa hivi wako sehemu nyingine. Nimepiga story juzi na Chidi akaniambia kulikuwaga hamna mikataba. Kwa sasa hivi vipi ipo?
Siwezi kusema kwa sasa wala kwa zamani. Ilikuwepo.
Oh yeah.
Inawezekana kuna mikataba ambayo unaoitaka wewe.
So mimi sasa huyo ni Chidi.
Yes, sijui kama ni Chidi, mimi nakuzungumzia, si ndio umezungumza mzee?
Okay.
Yes. Kuna mikataba ambayo unaitaka wewe. Kuna Mkataba fulani unaweza ukawa unakuzuia wewe usitoke nje ya nyumbani. Kuna mkataba mwingine unakuambia utoke nje ya nyumbani. Je, una mkataba au una? Tuachane na hiyo.
Hapo upo mkataba wa maneno.
Tuendelee na mengine.
Sisi tunakushukuru, endelea kuenjoy your
Oh yes.
Eh bwana, shukrani sana wazee.
show.
Haya.